Sisi kama KingoFarm, kitu kikubwa sana ambacho tunajali sana sana ni kupunguza changamoto kwa wafugaji na kuweza kuwafikia wafugaji wengi ili waweze kupunguza changamoto. Changamoto ndio ambazo zinawatoa wafugaji wengi kwenye mstari. Kwa sababu unakuta unao kuku hawakui, wanakula sana, wanatengeneza hasara. Yaani ukija kupiga hesabu unakuta kuku ambaye inatakiwa umuuze shilingi 7,000, lakini matumizi ambayo umeyatumia pale yanafika hadi shilingi 15,000, 10,000, kwa hiyo 8,000. Yaani matumizi yamezidi mauzo, kitu ambacho natakiwa ukiuze. Ikumbuke kwamba kufuga kuku sio fani au sio labda kitu fulani cha kujifurahisha. Tunafuga mwisho wa siku ili tuweze kuingiza kipato. Sasa kama unakuwa unafuga katika mtindo wa hasara, lazima tu itafikia pahala utakata tamaa. Hata kama unawapenda sana kuku, unakutana na mfugaji anasema mimi napenda sana kuku, lakini mwisho wa siku utakata tamaa. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naye, yeye alikuwa anawapenda sana kuku kiasi kwamba alikuwa anawalisha mchele. Yaani anaenda ananunua ule mchele wa dukani anawalisha. Sasa nikawa namwambia hicho unachokifanya utakuja kukata tamaa, kwa sababu unatumia gharama kubwa alafu kitu unachowalisha hakiwajengei kitu chochote, yani hakina lishe yoyote ile, utakuja kukata tamaa. Kwa hiyo tusiwe wafugaji wa namna hiyo. Inatakiwa ufuge kwa malengo, upate pesa. Ukipata pesa, ukipata faida, basi mwisho wa siku utawapenda sana kuku wako. Kwa hiyo KingoFarm binafsi tunapenda sana kuwaona wafugaji wakifuga katika upande wa faida. Ndio maana kila siku ya Mungu hapa tunaleta changamoto na namna ambavyo unaweza ukaitatua hiyo changamoto. Sasa changamoto ya leo ambayo tumekuja nayo ya kutatua hapa ni kuku fulani ambao wamedumaa halafu wanakula sana. Kuna kesi nyingi sana nimepokea hapa nyuma, nikawa natafuta muda wa kufanya research nitafanyeje, ni kwa nini hawa kuku, baadhi ya kuku wanadumaa. Kuna kuku fulani broiler unakuta wanadumaa, hawakui haraka, yani ni kuku ambao hawakui haraka. Sasa hii changamoto imekuwa katika pande mbili. Pande ya kwanza naweza nikasema ni uzao, na pande ya pili ni lishe. Lishe ambayo unawapatia. Sasa lishe, kuna mambo mengi sana ya kuyatambua kwenye lishe. Huenda unawapa lishe sahihi au huwapi lishe sahihi, na huenda umekosea sehemu ndogo tu ya lishe ambayo ndio inakusumbua sana. Sasa tuchukulie kwamba umeshapata hawa kuku ambao wamedumaa, hawakui, hawasikii tiba yoyote, wanakula sana. Unanasukeje hapo? Yani unatokeje hapo ili waweze kuweza kukua vizuri kabisa? Sasa kwenye hii video ninakujia na namna ambavyo unaweza ukatoka kwenye hiyo changamoto. Kabla sijafika huko, kama kawaida nimesema kwamba sisi KingoFarm tunapenda sana kusaidia wafugaji wengi. Hivyo tuliamua kuandika vitabu viwili ambavyo vitawasaidia sana wafugaji. Vimewasaidia wafugaji wengi sana. Hivi vitabu tunaviuza shilingi 10,000 kila kitabu kimoja, vyote viwili ni shilingi 20,000. Tunacho kitabu cha tiba za asili. Hebu jaribu kufikiria namna ambavyo tumekusaidia wewe mfugaji kukutoa kwenye gharama kubwa za kununua dawa mpaka kukuletea hizi tiba za asili. Tena utakuwa unazitengeneza wewe mwenyewe kwa kutafuta malighafi wewe mwenyewe. Hupewi dawa ambayo imetengenezwa. Sisi tu tunakwambia labda ugonjwa fulani, kachukue kitunguu saumu, kitunguu maji, tangawizi, changanya, wapatie kuku wako kwa siku kadhaa, watapona. Na kweli ukiwapa wanapona. Vimewasaidia watu wengi sana. Hivi vitabu kila kimoja ni shilingi 10,000. Wafugaji tusiwe wagumu sana kwenye kununua vitu ambavyo vinatoa mafunzo ya ufugaji. Kwa huwezi ukafuga ukisema uwe baili sana kwenye kufuga, kuna pointi utakuja kuchemka. Unaweza ukawa baili kwenye kitu ambacho sicho. Yani hutaki kitabu cha tiba za asili, lakini unanunua dawa za dukani na hazikusaidii. Wakati tiba za asili ni gharama nafuu halafu zinakusaidia. Utaokoa pesa nyingi sana ukinunua hichi kitabu, na kushauri sana wewe mfugaji. Kuna watu wanajua labda ni matangazo, lakini sisi tunapenda sana kila mmoja awe na hiki kitabu. Pia unaweza ukajiunga kwenye kundi letu la ufugaji ukapata mafunzo ya ufugaji, jinsi ya kuwafuga kuku tokea wakiwa wadogo, jinsi gani unawapokea, unawapeje chanjo, unaendeleje nao, wanakueje, kuku gani. Tutakwambia mle tunatoaga siri nyingi sana, kampuni gani linazalisha kuku wazuri, kampuni gani linazalisha kuku wabovu. Sisi tunayajua hayo makampuni. Ukija kwenye kundi basi utapata kujifunza na utachagua makampuni bora kabisa na utaanza kupata pesa kwenye ufugaji. Sasa tukirudi kwenye mada yetu kidogo hapa.
Unao kuku, nimesema kwamba unao kuku ambao wamekwisha kudumaa na wanakula sana. Unawasaidiaje hawa kuku? Sasa kwa elimu ndogo ni kwamba hivi, kwa utafiti wangu, ukiachana na labda ishu ya uzazi, kwa mfano kuku wa kienyeji, huwezi ukamlazimisha kuku wa kienyeji awe mkubwa ndani ya muda mfupi. Yule ndo amezaliwa vile. Kwanza kuku wa kienyeji kilo ambazo anazifikia ni kilo 2.4 mpaka kilo 5. Ndio hiyo ni kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha awe mkubwa sana, lakini kama utampa lishe bora kuku wa kienyeji atakuwa ni mwenye afya. Sijui kama mnanielewa, kuku mwenye afya. Manake kuku wa kienyeji wengi wanakumbwa na kutokuwa na afya. Yaani hata ukimchinja unakuta kuku hana mafuta ya kutosha, nyama yake sio nzuri, lakini ukimlisha vizuri atakuwa na nyama nzuri, atakuwa na mafuta ya kutosha, lakini pia ukimlisha vizuri atakuwa anapata uzito stahiki. Atakuwa anapata uzito stahiki. Na kuna baadhi ya kuku kwa mfano kuna baadhi, ndio hapo niliposema ukija kwenye kundi letu utajifunza mambo mengi sana. Kuna baadhi ya kuku unakuta ni broiler kabisa, ambao ukirudi huku kawaida tunajua kabisa broiler ni kuku wa muda mfupi. Siku 28 amefikisha uzito wa zaidi ya kilo 1 na unaweza ukamuuza. Lakini unakuta kuna baadhi ya broiler wakifika hizo siku hawana huo uzito. Lakini kumbe jinsi ambavyo wamezalishwa, jinsi ambavyo wame cross wale breeders, wamepandanisha wale breeders, wamepandanisha na mbegu fupi. Kwa hiyo sisi tunawajua hao kuku ambao hawakui vizuri. Kama utawachukua utajutia kufuga, utaona ufugaji sio fursa sahihi. Kwa hiyo jiunge na kundi letu uweze kupata mambo kama haya. Lakini pia kuna kuku ambao huenda hata wewe mwenyewe ulikuwa unawalisha vizuri, wameenda vizuri, lakini imefikia pahala tayari hawaendi vizuri. Kuna kitu kimoja hivi, kwa mfano kama unachanganya chakula, ukiwa na kanuni mbovu usitegemee matokeo. Kitu ambacho mimi kwenye kuku huwa nakiona sehemu kubwa sana ni kwamba kuku ni viumbe ambao wanaonyesha matokeo. Yaani kwa mfano tu wewe jaribu siku moja wachanganyie chakula kuku usiwape DCP. Kaa siku 3 4 ingia bandani, utakuta tayari wameanza kukudonoa. Kuku tayari wanakudonoa, tayari wanadonoa vitu vyeupe. Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana kwamba kuku ni kitu ambacho kinaitikia matokeo kiurahisi kabisa. Kwa hiyo kama utazidisha calcium kwa kuku, calcium ikizidi kwa kuku huwa inazuia kuku kupata vile ule mmeng'enyo wa chakula, yani vile virutubisho kufyozwa vizuri vinakuwa vinazuilika. Kwa hiyo sasa huu mchanganyo ambao ninakwambia hapa, kazi yake kubwa huwaga unaendaga kubalance vizuri calcium kwenye mwili wa kuku, kuipunguza au kuiongeza. Yani kama ipo chini itaiongeza ifike kwenye level yake sahihi, na kama ipo juu basi itaipunguza. Na huu mchanganyo unachukua vinegar unajumlisha na mkaa, huu mkaa wa kawaida ambao tunautumia. Kwa hiyo utatumia vinegar vijiko 3. Vinegar zinauzwa supermarket, lakini pia unaweza ukaitengeneza vinegar kwa kutumia, waga tunatumia apple, yale maepo unatengeneza vinegar, unaichemsha. Kuna video ipo hapa ya namna ya kutengeneza vinegar, tunayo hapa KingoFarm, nilikuwa nimeitengeneza. Kwa hiyo ukinani jinsi gani ya kutengeneza vinegar utapata, au zinauzwa supermarket. Utachukua vijiko 2 vya vinegar, utachukua na kijiko kimoja cha mkaa, utaweka mkaa ulio pondwa pondwa ukachekechwa vizuri kabisa. Wapo watu waga wanautwanga wana ubonda bonda, alafu wanaenda wana blend, unapata mkaa fulani mlaini sana, ile tunaita poda, ule unga ule unakuwa mlaini sana, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja na vijiko 2 vya vinegar utaweka kwenye maji lita 10, utawapa kuku wako. Basi kuku wako, mkaa huwaga unakuwaga na kiwango kizuri kabisa cha calcium, lakini pia vinegar inafanya kazi ya kupunguza vile. Kwa hiyo kuku wako sasa ukiwapa chakula bora, watakuwa kile chakula kinafyozwa vizuri sana na kupelekwa kwenye damu vizuri kabisa, na kuku wako watapata afya vizuri sana kama walidumaa. Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi muda mwingine unawapa chakula sahihi, na ni kweli kabisa unawapa chakula sahihi, lakini shida ni kwamba kile chakula hakiendi kufanya kazi vizuri kwa sababu ya wamepata calcium kwa wingi sana kuku wako.